Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi amewataka Watanzania kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika timu ya Tembo Warriors baada ya kuichangia milioni 100. Katambi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam baada ya kuchangia milioni 2 huku akiwataka wadau wengine kufuata nyayo za Rais Samia aliyeichangia timu hiyo milioni 100.
Mheshimiwa, kwa heshima na taazima, tuchangie shilingi milioni 2 kwa ajili ya timu hizi hapa. Sasa kwa fedha hizi mnapata uhalali walau hizi kidogo. Najua zitasaidia hata maji, zitasaidia chochote, hata mawasiliano, vyovyote mtakavyoona inafaa. Lakini fedha hizi zikawe chachu ya kuwaomba wengine, na mimi na mama yangu Mama Riziki Lulida hapa pamoja na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabenki yetu yote yaliyopo nchini, uwezo upo. Toeni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, mtapata thawabu kwa timu hii. Kuwasaidia watu wenye ulemavu ni dua, ni ibada, ni sadaka, ni zaidi ya zaka. Niombe waweze kutoa. Tunao benki wachache nitawataja. Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa na ataendelea kutoa. Ashatoa milioni 150, kaendelea kutoa kupitia wizara, na najua kuna sehemu fulani anaye atatoa. Jamani, ni kilio changu mimi naibu waziri wa watu wenye ulemavu kwa timu yetu hii ya Tembo Warrior, tunahitaji mtusaidie kutushika mkono. Hatuwapangii kiwango, ni Mwenyezi Mungu atawabariki kwa fedha nyingi ambazo mtazitoa.
Jina naitwa Ivo Mapunda. Ndio. Kiujumla tunashukuru kwamba timu tumekaa kambini muda mrefu, takriban tumeanza mwezi wa pili mpaka sasa hivi mwezi huu tunaelekea mwezi wa 9. Timu tumefanya vizuri hasasa kujiandaa kama walimu Salvatore Edward pamoja na mimi Ivo Mapunda tumehakikisha kwamba timu tunaiweka kwenye hali ya mashindano. Tulikuwa hapa Dar es Salaam, tumeenda Karatu kwa ajili ya kujiandaa na wachezaji wetu. Tumehakikisha kwamba tunawaandaa jinsi ambavyo mashindano ya World Cup yalivyo. Lakini kiujumla ni kwamba tumezingatia misingi ya walimu kuiandaa timu kuanzia kiakili mpaka kimwili. Kwa muda wote niseme tu kwamba kwa asilimia karibia asilimia 95 timu iko tayari kwa ajili ya mashindano, na pia timu inaelekea sasa hivi Uturuki kwa ajili ya kuanza kupata mechi za kirafiki kabla ya kuanza mashindano tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na wiki mbili za maandalizi. Za maandalizi kupata friend match kabla hatujaanza mashindano. Kiujumla kabisa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kuhakikisha kwamba timu inakaa kambini kujiandaa na mashindano hayo kwa wakati, kwa muda mrefu. Tumekaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kiupekee kwa niaba ya wachezaji lakini pia na technical bench, benchi la ufundi, tunamshukuru sana mama kwa kuhakikisha kwamba timu imepata kile ambacho tulikuwa tukihitaji. Tunachomwahidi na tunachoahidi wa Tanzania ni kwamba tunaenda kushindana, tunaenda kupambana, tunaenda kuipeperusha bendera ya taifa na kuhakikisha kwamba tunarudi na matokeo mazuri, tunarudi na ushindi. Niwaombe pia wananchi mbalimbali, wadau mbalimbali wa michezo waweze kuisupport timu ya taifa Tembo Warriors, lakini pia wahakikishe kabisa kwamba wanatoa pia support kama mama ambavyo ame support, yuko mbele kwa ajili ya Tembo Warriors, basi hata wadau mbalimbali, wananchi mbalimbali, makampuni, mashirika wamsupport mama.
Kwa jina naitwa Juma Mwenyemadi Kidevu, ni mchezaji wa timu wa Tembo Warriors captain team. Maandalizi kama sisi wachezaji tunajiandaa vizuri, saikolojia za wachezaji zipo sawa, wachezaji hawana injuries, wapo vizuri na wote wana morali ya kuenda kushiriki na kushindana katika mechi hizo zitakazokuja mbele yetu. Sisi kama timu au wachezaji tunahitaji support nyingi kwa sababu mpira wetu ni mpira wowote lazima uwe na mambo mbalimbali yanayotakiwa kupushiwa ili wachezaji wawe na morali. Tunahitaji support mashirika mbalimbali, wadau wa Tanzania, Wote kwa ujumla, iwe kihali, kimali, hata kwa dua tunahitaji